Yes, karibu mdau wa Fresh TV kwenye new update ya Fresh TV Tanzania. Nikushauri tu usisahau kusubscribe na kugusa turn on ili uweze kupata habari zote zinazoendelea ndani ya Fresh TV Tanzania. Na hii tunaita new update kwa sababu habari zote zinazoendelea kwa wakati huu mpya kabisa ambazo kokote huwezi kuzipata basi utazipata ndani ya Fresh TV Tanzania. Uko nami mtangazaji wako wananiita Teacher the Dan Diro Master Ikea Tanchable Future Dream Masters Clever makafamu wa sana, nimehusika vizuri na familia yangu ya Fresh TV. Kombe tu kama hujachukua nafasi ya kusubscribe, basi huu ndo muda sahihi kabisa wa kujoin nasi ukawa mwanafamilia wa Fresh TV. Basi unaweza ukaenda kugusa pale alama ya kengele na ukasubscribe pale. Pia usisahau kucomment na kulike kwa sababu utakuwa umetuendelea kutuonyesha kwamba wewe ni mwanafamilia wa Fresh TV. Kubwa zaidi kuelekea kwenye dabi ambao sasa hivi muda huu unavyozungumza na wewe kinalindima pale uwanjani, na baada ya masaa machache tu mpira huu kusubiriwa na watu wengi, baada ya kuanza Yanga wakaongoza kwa goli la kwanza and then Simba wakarejesha, lakini kikubwa ni matarajio na kuona timu gani inaweza kufanya vizuri zaidi. Huenda una maoni yoyote ya siku ya leo au utabiri wako juu ya dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili, nani atakuwa kifua mbele kati ya Yanga au Simba? Mimi nikusubirie wewe niweze kuona comment yako, kwa sababu tunaamini kabisa kwenye comment yako sisi ndio tutarudi kipindi cha pili kuweza kuona nini ambacho ulichokitabiri. Lakini baada ya matokeo ya mechi hii tutakuwa tuna mahojiano ya live kabisa na mashabiki wa Simba na Yanga. Kwa hiyo mimi nahitaji kupata maoni yako, wewe ulikuwa na mawazo gani au ulikuwa na kitu gani cha kuiangalia mechi ya leo? Lakini kikubwa tumeona mechi ilisubiriwa kwa hamu sana, mashabiki walikuwa kwa wingi mapema tu kabisa pale uwanjani, na kubwa zaidi tumeona mechi imekuwa ya moto sana. Yanga wanashambulia, Simba nao wanashambulia, na tumeona magoli ya dakika za mwanzo kabisa Yanga wakiweza kupata dakika ya mapema kabisa alfajiri, na Simba pia wakarudisha goli hilo. Je, mwendelezo wa haya magoli au mwendelezo wa hizi itaweza kutokea draw au kuna nani anaweza katoka kidedea kati ya Yanga au Simba? Tunaelewa hawa ni mahasimu wakubwa sana, wenyewe wanaitwa watani wa jadi. Hii inaitwa dabi. Sasa dabi ya leo wewe unahisi inadondoka kwa nani? Inaweza kaenda Jangwani au inaweza kaenda Msimbazi pale Kariakoo. Lakini kikubwa mimi sihitaji kuweka mengi sana. Kubwa, dondosha comment yako hapo niambie, na au unahisi leo man of the match anaweza kawa nani? Unaweza ukadondosha comment yako hapo. Lakini kikubwa utabiri wa mechi hii, watu wameenda kwenye mitandao mbalimbali ya kubeti, watu wamebeti sana, wamewekeza hela yao kwenye hili, lakini mwenyeji wa mechi hii ni Simba. Tunajua mwenyeji wa mechi hii ni Simba, Yanga yuko ugenini pale kwa Mkapa. Lakini kubwa ni mwendelezo wa mechi hizi ambazo zinaonyesha shamra shamra za timu kubwa kama hizi kutoka kwetu Tanzania zikiwa zinacheza, maneno yanakuwa mengi, mashabiki wakitambiana tambo za hapa na pale. Lakini kikubwa tunahitaji kuona mchezo mzuri, tunahitaji kuona ushabiki mzuri na gemu yetu ya taifa iweze kusogea zaidi, kwa sababu tunaamini vilabu vyetu vinavyofanya vizuri na taifa letu linavyozidi kukua kimpira. Kwa hiyo Simba na Yanga wakiendelea kufanya vizuri, basi hata sisi pia watu ambao tuko nyuma tuna uwezo wa kuupenda zaidi mpira. Mpira ni burudani, mpira ni ushabiki mzuri kabisa na sio ugomvi. Kwa hiyo mimi nikushauri wewe ambao sasa hivi unaweza ukaamini kwamba Simba na Yanga wana matatizo, lakini ni watu ambao wanafanya michezo na michezo ni afya. Michezo pia tunaweza tukafahamu kwamba ni kitu ambacho kinakusababisha wewe pia kujenga umahiri wa kufahamu na kuzingatia pia vitu mbalimbali. Kwa hiyo kama una comment yoyote juu ya mchezo huu, dakika 45 bado hazijaisha hapa. Nasema tukimaliza tutakuja na uchambuzi wa dakika hizi 45 ambazo game inaendelea. Wewe ulikuwa na maoni gani au kitu gani ulikuwa unahisi juu ya mchezo huu? Basi njoo kwenye upande wa comment pale kwenye YouTube, comment and then niambie bwana, maoni yangu yalikuwa kadha wa kadha, and then mimi nitarudi na maoni yako. Kama nilivyokuambia, kama huja subscribe ndio muda mwafaka kabisa wa kusubscribe na kugusa turn on ili kuweza kupata habari zote zinazoendelea juu ya mchezo huu wa Yanga na Simba kwenye viwanja vya Benjamin William Mkapa masaa haya ya jioni kabisa. Kwa hiyo join nami kwenye hiki ambacho mimi nimekuletea, na kama una maoni yoyote dondosha hapo, then tukirudi dakika 45 za kipindi cha kwanza tutachambua hayo ambayo wewe umeniachia kwenye ujumbe wa comment pale.